Suratu Abasa. Allah anasema kwamba anna sababna almaa sabba, sisi ndo tunaomwaga maji kwa kipimo kwa ajili ya faida yenu. Maji yale ambayo yanamwagika kutoka juu yanatoka hapa hapa ardhini. Qur'ani pia ndivyo inavyosema, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, yani wal arda ba'da dhalika dahaha, ardhi nayo baada ya kumaliza kufanya mambo ya mbinguni akaiviringa na ardhi Allah akaiweka katika hali ambayo munaiona sasa. Baada ya kuiweka ardhi pana yenye eneo kubwa, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, kutokana na hii hii ardhi akatoa maji yake, akatoa na mimea yake, ardhi ikawa ni yenye mimea. Baadaye wakawekwa wanyama na wakawa wao wanategemea sana ardhi na maji yake. Mwisho ndo wakaja wanadamu. Kwa hiyo kaweka maji ya ardhi. Yale yanayotoka juu yanatoka wapi? Yale hayatoki huko mbinguni kwenye mbingu saba madhubuti. Maji ya mvua yanatoka hapa hapa ardhini. Ardhi ndo inayotoa maji yake. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kutumia hizi layer za anga za hewa hapa aliyouandaa Muumbaji, kwamba panafanyika kitu hapa chini ardhini, lakini kutakuwa kuna tofauti ya air masses. Pressure zinakuwa tofauti kati ya maeneo ya ardhi moja. Mkandamizo wa air molecule katika eneo fulani utakuwa ni mwingi sana, air ya hapo nzito, na eneo jingine litakuwa lina mkandamizo mdogo kwa sababu air ya hapo nyepesi kidogo. Kwa patapatikana tofauti ya temperature. Wanasema watu wa sayansi kuna kanuni, the higher the temperature the lower the pressure, na kinyume chake the lower the pressure the higher the temperature. Pahala kuna kwa mkandamizo mdogo, maana kuna temperature kubwa, na ikiwa temperature ni ndogo, pressure au mkandamizo unakuwa mkubwa. Kitu hichi ndo kinachosababisha movements of air force, air masses, yani ndo upepo unapatikana. Upepo ni kuondoka kwa air molecules kutoka eneo lenye mkandamizo mkubwa na ikakimbilia kwenye eneo lenye mkandamizo mdogo. Kwa hiyo panapatikana uvumaji wa upepo. Katika ardhi, maeneo yenye ukame, mukavu, mahala mukavu, mtakuwa mnapatikana vumbi. Watu watachoma misitu, moshi utatoka. Moshi huu utachukua na dust particles zile, unapanda juu. Kinachopelekea moshi upande juu ni upepo. Upepo huu unavuma kutoka huku kwenda huku, na huu unavuma kutoka huku kwenda huku. Unapokutana upepo huu unakuja huku na huu unakuja huku. Kitakachofanyika hapa, madam chini kuna ardhi, ulipokutana upepo utapanda juu. Ukipanda juu unachukua na zile takataka zote zilizopo hapo. Takataka hizi zinakwenda. Tabia ya kutoka hapa chini kwenda juu ni kwamba temperature inapungua kadiri unavyokwenda juu. Kwa hiyo kama hapa chini joto jingi, vilivyochukuliwa hapa vitakwenda mpaka pahala kwenye baridi kali. Baridi tabia yake hugandisha vitu. Kwa hiyo kama hapa paliondoka unyevu unyevu, ukachukua na vumbi, unyevu huu wenye vumbi ukifika pahala kwenye temperature ndogo lazima utafreeze, utaganda. Kwa hiyo katika anga pia Allah kaandaa utaratibu ayaweke hayo maji. Kwa hiyo wingu ni mkusanyiko wa takataka nyingi, moshi, vumbi na unyevu unyevu, yani umajimaji unakwenda juu. Pahala ambapo kutakuwa kuna temperature ndogo, lazima unyevu ule utaganda katika mfumo wa barafu. Kwa hiyo mfumo huu wa barafu, hapa kuna movement of winds na juu pia kuna movement of winds. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akasarifu mawingu yale kuyapeleka atakako kwa utaratibu huo. Na kama siku akiamua yamwagike yale maji yaje chini, basi hayaji yakashuka yote wingu zima moja kwa moja mpaka chini. Kuna utaratibu maalum, yanakuwa yanakuja kidogo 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 kiasi ya haja. Nani kayapanga haya na inakuwaje? Nani anasimamia ili iwe hivi na si vinginevyo? Wenye akili hapa ndo watajua kwamba haya mambo yana mwenyewe mwenye kusimamia. Maji ndo yale yale, tabia yake ndo ile ile, uzito wake ndo ule ule, yanapokuwa juu na yanapokuwa chini. Lakini mbona maji mazito hayakuwekwa kwenye chombo, hayako kwenye pipa, yakawa yanaelea angani? Kwa nini? Na kwa nini hivyo yakija chini hayaanguki yote kwa pamoja? Kwa sababu ya uzito wake. Kwa nini yanamwagika kidogo kidogo?
Lakini athari yake ndo unasikia Pakistan mafuriko, Amerika yanatokea mafuriko, Afrika yanatokea mafuriko kwa maji ambayo ni mengi yamemwagika kutoka juu. Nani anayefanya vitu hivi akasimamia vitu hivi? Bado jawabu inarudi kule kule, ni Rahmani mwenyewe ndo anayefanya hivi vitu. Basi haya mambo watu wanasoma katika vyuo vinavyotambulikana duniani, wakawa wao ndio wataalamu, alafu wao wakasema Mungu hakuna, kwa sababu akili zao haba, hawana akili ya kwamba wao wanajua vitu kama hivi, kisha wakasema havina mwenyewe, vipo vipo tu. Vipo vipo vipi?